Hi guys, karibuni tena darasani kwetu, na leo mtakuwa na mimi mwalimu wenu Faith. Nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kusuka nywele ya Yebo Achia. Jamani, Yebo Achia ni nywele ambayo inawasumbua wasusi wengi, ama watu wengi wametamani kujifunza hii nywele lakini inawasumbua. Sasa kama ilikuwa inakupa shida, leo tunakwenda kumaliza hilo tatizo kabisa. Tatizo la kusuka Yebo Achia leo tunakwenda kulimaliza. Kwanza kata mstari wako ambao umenyooka vizuri kama hapo video yetu inavyoonyesha. Andaa mstari wako vizuri. Then tuende tukasuke pamoja. Kwa kwanza tutaanza kusuka mbele. Utagawa kinywele chako vizuri hapo mbele. Kanywele tukadogo, kapisi kadogo kwa ajili ya kuanzia. Unaona? Angalia hapo, tutakuonyesha tena mara ya pili ili tukuonyeshe vizuri. Hebu tuone mara ya pili ili uone vizuri ninavyokikamata hicho hapo. Sasa unaona nywele ya mteja wetu ilivyo fupi. Sisi tutapachika mara ya kwanza na ya pili ili kupata ule uzito, kwa sababu nywele zake ni fupi za mbele. Kwa hapo tumepachika mara ya kwanza, tutaweka ya pili na ya tatu, alafu tutachonga ncha. Hiyo ni ya kwanza, twende tukaweke nywele ya pili sababu nywele zake mbele kidogo ni fupi. Ya pili hiyo tumeongeza, tusuke kwa pamoja. Unaona jinsi ambavyo tunakamata. Twende. Hiyo ni ya pili tumeweka, tutaongeza ya tatu alafu tutachonga. Hiyo ni ya mwisho, then tuchonge sasa kale kancha kambele katokee. Hapo nywele zetu inaweza kushikika vizuri. Hapo inashikika vizuri bila wasiwasi, unaweza kaishika vizuri. Kwa hiyo tutachonga. Hapo tunaendelea sasa kuchonga. Baada ya hapo tutaanza kupachika. Sasa tuelewane kwenye kanuni. Kanuni za kusuka Yebo Achia. Kwanza, ile rasta yako ambayo unakwenda kupachika. Ile rasta ambayo unakwenda kupachika ukishapewa, nywele yako utashika na mkono wa kushoto kama hapo zinavyoonyesha hivyo tulivyoshika. Unaona tumeshika hivyo na mkono wa kushoto. Na kancha ndo hako hapo kanavyoonekana. Ile nywele ambayo unapewa ya kupachika, hakikisha unaiweka upande wako wa kushoto unakuwa mfupi, upande wa kushoto unakuwa mrefu, wa kulia mfupi. Huku kushoto ambako nimevaa rubber band tunaweka nywele yake inakuwa ni ndefu, alafu mkono huu wa kulia nywele inakuwa fupi, ndio unavyoipachika. Alafu unasuka upande wa kushoto, utatumia ile ya zamani, hii mpya tuliyoiweka utaiachia pembeni, huisuki. Tuelewane vizuri jamani, mzunguko huo tunasuka mzunguko mmoja, then utapewa ile rasta unaopewa upande wa kulia utakuwa mfupi. Unaona tunaifupisha hapo upande wa kulia. Huu upande niliovaa rubber band utakuwa ni mrefu ambao ni wa kushoto. Then huo upande wa kushoto utasuka ile ya mwanzo, ile uliyopachika utaiacha. Kwa hiyo tunasuka ya zamani, ile mpya ambayo tunaweka. Kumbuka rasta unayoweka inaenda upande wa kushoto pamoja na wa kulia. Na hakikisha unaweka upande wa kushoto unakuwa mfupi, mrefu, alafu wa kulia mfupi. Na ule upande wa kushoto unaisuka ile ya zamani, ile mpya uliyoipachika unaiacha. Angalia video inavyoonyesha. Hapo tuna pande mbili, kulia na kushoto. Upande wa kushoto unaona ile tunaiacha, tuliyoweka tunaiachia pembeni, unasuka ile ya zamani. Lakini kulia unazichanganya zote mbili. Kulia unachanganya mpya na ya zamani unasuka kwa pamoja, lakini kushoto unasuka tu ya zamani, ile mpya unaiacha. Hiyo ndiyo kanuni kubwa ya kusuka Yebo Achia. Lakini kingine kumbuka, upande wa kulia nywele yako inakuwa fupi, upande wa kushoto unazidisha urefu. Robo inakuwa upande wa kushoto, upande wa kulia, alafu upande wa kushoto inakuwa ile nusu na robo ya rasta yako yote. Kwa hiyo upande huu unakuwa ni mrefu, upande wa kushoto unakuwa ni mrefu, upande wa kulia unakuwa ni mfupi. Hivyo ndo ambavyo tunasuka Yebo Achia, na utakwenda kufanya hivyo mwanzo mwisho mpaka nywele yako inaisha. Unaona jinsi ambavyo tunasuka hapo, ndo jinsi ya kusuka Yebo Achia yako. Tunaingiza, unaona tumekuwekea video tunapopachika rasta huku ili uone jinsi ambavyo tunaingiza hiyo rasta na kuiachia hiyo nyingine. Unaona jinsi ambavyo tunapachika, unasuka ya zamani, mpya unaiacha. Yes. Hapo sasa tunakwenda kusuka nywele nyingine. Unaona jinsi ambavyo tunasuka. Kanuni ni ile ile kama tulivyokuwa tunasuka ile nywele ya kwanza. Kanuni tuliyotumia kusuka nywele ya kwanza ndio unatumia kusuka nywele ya pili hivyo hivyo. Kwa hiyo kama yebo achia ilikuwa na kuchanganya, wengi wanachanganyikiwa hapa kwenye kuachia. Kumbuka nimesema unasuka ya zamani, ile mpya uliopachika unaiacha. Upande tunaoachia ni upande wa kushoto. Upande wa kulia hakikisha unaweka inakuwa fupi, kushoto ndo unakuwa rasta yako inakuwa ndefu. Jinsi ya kusuka mzunguko, unasuka mzunguko vile vile mzunguko mmoja kama tunavyosuka kwenye yebo yebo. Hiyo ndio kanuni kubwa ya kusuka nywele yetu ya yebo achia. Unaona jinsi ambavyo tunasuka nywele yetu? Ni kufuata tu ile kanuni. Kwa mzunguko wetu utakwenda kujirudia hivyo, tutaendelea kupachika. Hii nywele unapachika mwanzo mpaka mwisho kabisa. Unaenda mwanzo mpaka mwisho. Kama ukishafika chini unaweza ukaachia nafasi chini kabisa, lakini sio huku juu juu. Juu juu unatakiwa upachike mwanzo mwisho. Kumbuka nywele hii ndio inayokuwezesha ukiweza kusuka yebo achia utaweza kusuka nywele aina ya mkeka. Kwa hiyo next tunaweza tukaleta somo la mkeka kwa wale wasiojua, lakini kwanza unatakiwa ujifunze kusuka yebo achia. Ukiweza kusuka yebo achia utaweza kusuka mkeka kwa urahisi. Kwa hiyo kama wewe ni salunisti uko saluni, pengine yebo achia ni saluni nyingi sana watu hawawezi kusuka yebo achia. Unaona jinsi ambavyo tunamalizia chini. Unaona eh? Kwa tumeacha kipande kadogo, utamalizia hivyo kamkia kako, then ukimaliza unafunga. Unasokota kidogo alafu unafunga chini, unaweka loki. Utaona hapa taonyesha jinsi ya kuweka loki. Unaona unagawa kinywele chembamba, utaweka roki yako ya kwanza pia na roki ya pili. Kumbuka pia yebo achia katika kufumua huwa hatuzikati, unaweza ukakata nywele zikawa zimebaki huko. Huwa tunazifumua kawaida, unafumua tu na chanuo, haukati. Unaona nywele yetu jinsi inavyoonekana baada ya kumaliza ukigeuza. Hiyo ndio yebo achia inavyoonekana, muonekano wake baada ya kumaliza inageuka kama hivyo. Twende tukasuka nywele nyingine. Kama ulikosa kuelewa baadhi ya sehemu kwenye nywele ya kwanza na ya pili, tunakwenda sasa kwenye nywele yetu hii hapo, ukaona jinsi ambavyo tunasuka. Nilikuwa naongelea wale masalunisti. Kama wewe ni salunisti, upo saluni, watu wengi sana hii nywele inawashinda, naomba pitia video hii, nimeweka detail in detail taratibu ili mtu aweze kuelewa. Na kama wewe ni mwanafunzi wetu unatufuatilia kupitia online, unajifunzia kupitia YouTube yetu hapa, fuatilia, fanya taratibu, nenda kajaribu kufanya hiki kitu, utakwenda kunipa feedback nzuri sana. Hii ni nywele ambayo ni nzuri, na hapa tumetumia rasta ya kawaida, lakini unaweza kutumia salsa, unaweza kutumia nywele ya Elsa, unaweza kutumia pony haya, unaweza kutumia Indian wave. Nywele za kusukia yebo achia na ikapendeza ni nyingi sana jamani. Na sasa hivi tunasuka yebo achia, mtu anasuka inapendeza, inapendeza vizuri, na ni nywele ambayo inaishi miaka mingi, ni style ambayo haipotezi uhalisia wake. Unaona jinsi ambavyo tunasuka, unapachika nywele yako, upande wa kushoto unakuwa mrefu, wa kulia unakuwa mfupi, alafu ile tuliyopachika tunaiacha. Hiyo ndio kanuni kubwa ambayo utaenda nayo. Kumbuka hiyo kanuni, usisahau. Pia tuendelee kukusisitiza wewe ambaye pengine leo ndo mara yako ya kwanza umekutana na video yetu, usisahau kusubscribe hapo chini. Hakikisha umesubscribe kwa sababu hii ni channel ambayo itakuwa na manufaa kwako. Kila siku tutaposti video ya masuala ya urembo. Jamani, tunaendelea kusisitiza, ninaposema urembo sio masuala ya kusuka peke yake. Tutakwenda kujifunza hapa kuhusiana na makeup. Tutakwenda kujifunza hapa jinsi ya kutunza ngozi zetu. Jamani, tuna ngozi ambazo watu wana matatizo ya ngozi kibao. Tutakwenda kupitia channel hii, tutakwenda kujifunza. Kwa hiyo tutajifunza vitu vya masuala ya urembo ambao ni urembo wa uso, masuala ya makeup, tutajifunza vitu vya kuhusiana na ngozi, lakini tutajifunza masuala ya kusuka pia. Kwa hiyo usikae mbali na channel yetu, hakikisha umesubscribe, na ukimaliza kusubscribe hakikisha umebonyeza ile button ya notification iwe on, ili sisi tunapaka tu video yetu unapata taarifa kwa urahisi. Kwa hiyo usikae mbali na chaneli yetu, kuna mengi mazuri yanakuja. Tutaendelea kuposti video ambazo zitakusaidia wewe ambaye uko mbali na sisi. Ukifanikiwa kufika itakuwa ni vizuri. Sisi tuna chuo ambacho tunafundisha masuala ya urembo, yote hayo unayoona hapa yote tunayafundisha darasani. Kwa hiyo kwa yule ambaye itahitaji kupata mafunzo yetu Practical kabisa, physically ukiwa darasani. Tunapatikana Dar es Salaam, tupo mkoa wa Dar es Salaam, mahali tupo Tegeta Azania. Ada yetu ya mafunzo ni shilingi 375,000. 75 ni kwa ajili ya vitu vya pembeni, vifaa vyako, lakini ada yako ya mafunzo kama ada ni 300,000. Muda wa mafunzo ni miezi 3. Tutakwenda kufundisha vizuri kwa uweledi kabisa, kwa mafunzo ambayo utayapata ya vitendo kabisa, mafunzo ambayo yatakuwa ni rafiki. Walimu wetu ni walimu wazuri, tutakwenda kufundisha in detail kabisa, hatua kwa hatua, na utakwenda kuelewa. Sisi kwetu kujua ni uhakika kabisa. Kumbuka tunapatikana Dar es Salaam, mahali ni Tegeta Azania. Karibuni sana. Kama utakuwa na swali lolote, utakuwa na kitu chochote ambacho unapenda kufahamu kuhusu huduma zetu, namba zetu za simu ni 0673 23 23 39. Nitairudia tena 0673 23 23 39. Hiyo ndo nambari ya simu rahisi ambayo utakwenda kutupata na kuuliza maswali yako kuhusu huduma zetu, labda ungependa kufahamu kuhusiana na mafunzo au chochote kile ambacho tunahusiana na kile kitu ambacho tunakiweka sisi hapa kwenye channel yetu. Unaweza kuuliza kupitia namba hiyo, pia inapatikana WhatsApp hiyo hiyo. Mitandaoni unaweza kutupata TikTok kwa Faith Beauty Classes na Instagram tunatumia hiyo hiyo Faith Beauty Classes. Hiyo ndo akaunti yetu ambayo tunatumia kwenye mitandao mingine. Kwa endelea kutufuatilia kupitia hizo akaunti nyingine na kupitia channel yetu pia hapa hapa. Lakini kama wewe umekosa wasaa, unasema jamani, mimi kwa nafasi yangu siwezi kabisa, natamani kujifunza lakini siwezi, au mimi nina ofisi yangu siwezi kuacha ofisi, nitafanyaje jamani? Bado hatujakuacha. Tupo na wewe hapa hapa YouTube, tutaleta kitu kimoja baada ya kingine. Na ukiona kuna kitu unatamani kukisoma lakini sisi tunachelewa kukileta kwa ule muda, hebu tuandikie kwenye comment hapo. Sema tu, madam, mimi natamani kujifunza kitu fulani na fulani na fulani. Tutakifanyia kazi. Tupo kwa ajili yenu, tupo hapa kwa ajili ya kuelimishana kupitia mitandao. Tunajua sio kila mtu mwenye uwezo wa kuweza kufika ofisini kwetu na kujifunza. Kwa hiyo kupitia wewe ukishirikiana na sisi kama hivyo kutuambia kitu gani ungependa kujifunza, tutakwenda kukupatia kile ambacho kilikuwa kinakusumbua kwa muda mrefu. Lakini ukiacha hivyo, sisi tutaendelea kuposti video ambazo tunaamini itakuwa ni faida ama zina manufaa kwenu kila siku. Kwa hiyo usikae mbali na chaneli yetu, kuna mengi mazuri yanakuja. Kumbuka lakini leo tuko tunajifunza nywele ya Yebo Achia. Ndio nywele yetu ambayo tulikuwa kujifunza. Kumbuka hatua ambazo nimezifundisha hapo, sheria za kufuata, na kama nilivyokuambia, Yebo Achia lazima uijaze yote. Tunapachika mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ndio kanuni yetu ya kusuka nywele ya Yebo Achia. Na hapo tunaelekea ukingoni kwenye kuimalizia hiyo nywele yetu. Kwa utakwenda vile vile unapachika mwanzo mpaka mwisho. Hapo utapata matokeo mazuri ya nywele yako ya Yebo Achia. Kwa utakwenda umalizie tu hivyo mpaka mwisho. Ukishafika mwishoni utafunga kama tulivyolock ile ya kwanza. Hakikisha una lock mara mbili ili mteja wako anapokuja kuchana nywele yake isimsumbue kutoka toka. Kwa hakikisha una lock vizuri. Na nimekuambia kama unataka kuacha nafasi kidogo ili usifike mwisho, usiachie kwa juu sana. Hata sisi hapo utaona tukikaribia mwishoni tutaacha nafasi ambapo tutasuka moja kwa moja. Maana jinsi ambavyo tunamalizia nywele yetu. Tutamalizia hapo then tutailock. Yes, hapo unaona huo ndo muonekano wa mwisho wa nywele yetu baada ya kumaliza.
Unaona jinsi ambavyo inaonekana? Hiyo ndio yebo achia jamani. Kwa mtu ambaye alikuwa hafahamu inaonekanaje, muonekano wa yebo achia baada ya kumaliza kusuka ndo kama hivyo unavyoonekana. Jamani, hilo ndo somo ambalo nilikuwa nimewaandalia leo. Angalia mbele inavyoonekana. Unaona jinsi inavyoonekana? Hiyo ndio yebo achia. Mimi niseme nawapenda sana, tukutane tena somo linalokuja na kwenda kuandalia kitu kingine kizuri. Kama tulivyoahidi, kila siku tutakuwa tuna darasa ama tutakuwa tuna kipindi tofauti tofauti hapa kupitia chaneli yetu. Hakikisha ukae mbali na chaneli yetu, kuna mengi mazuri yanakuja. Kwaherini, bye.